Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho amekisema Mwijaku mara tu baada ya wadau mbalimbali huko mitandaoni kumsema vibaya Harmonize kwamba amejishusha brand kutokana na DM ambayo amemtumia MEEKMILL, msanii kutoka katika lebo ya Maybach Music ambayo inamilikiwa na Rick Ross. Tunafahamu kabisa kwamba bwana Marekani katika lebo kubwa ukiachana with the Best, Young Money, YMCMB na lebo nyingine kibao ambazo zimekuja hivi karibuni, lakini hapo awali hizo Young Money, Maybach Music pamoja na With the Best ya DJ Khaled ndo lebo kubwa zaidi kule Marekani kwenye upande wa rap. Kwenye upande wa rap, kwenye upande wa hip hop, hizo ndo lebo kubwa za muziki. Sasa kwenye upande wa lebo ya Maybach Music, mmiliki wa lebo hii ni Rick Ross, lakini pia vile vile ni kwamba katika hii lebo kuna wasanii wachache tu ambao ni marapa. Kuna rapa maarufu zaidi ambaye anafahamika kwa jina la MEEKMILL na Wale. Lakini kwa upande wa MEEKMILL yeye, of course kuna Good Music nilisahau ya Kanye West. Lakini kwa upande wa MEEKMILL na Roc Nation ya Jay-Z, of course lebo ziko nyingi sana kiukweli za hip hop. Lakini Maybach ni moja kati ya ni miongoni mwa lebo kubwa sana kule Marekani. So tukirudi kwenye point ni kwamba MEEKMILL bwana alipata umaarufu mkubwa zaidi pale alipofanya collab na Rick Ross ambaye ndo bosi wake. Ngoma ilikuwa inafahamika kwa jina la Boss ama Boss, moja kati ya ngoma kali sana ambayo ilimtambulisha huyu jamaa vizuri na akawa maarufu tokea kipindi hicho. Lakini pia kitu kingine ambacho kilimfanya jamaa awe maarufu ni kwamba kuna kipindi alidate, alikuwa anamdate Nicki Minaj, unaelewa? Kwa huyu mshikaji ni ex boyfriend wa Nicki Minaj. Sasa ana umaarufu wake, lakini hivi karibuni pia amehusishwa kwa kiasi kikubwa sana na rumors ambazo zilikuwa zinamhusu mzee mzima P Diddy. Bwana, kwa hiyo ni habari nyingine nzito kidogo, lakini ni hivyo kwamba ni moja kati ya wasanii ambao Marekani kule wana heshima kubwa, lakini pia wanazungumziwa sana na media za Marekani, hususan hili sakata la P Diddy limemfanya MEEKMILL naye pia azungumziwe sana, lakini kumdate Nicki Minaj pia kuliboost sana umaarufu wa MEEKMILL duniani kote. Umeona eh? Kumdate Nicki Minaj kuliboost umaarufu wa MEEKMILL duniani kote. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa kitu ambacho tumekuja kukiona hivi karibuni bwana ni kwamba Meek bwana ameombwa kolabo na Harmonize, na kitu ambacho kimetushangaza zaidi ni kwamba MEEKMILL bwana amemchana Harmonize kwamba hamfahamu wala hajawahi kumsikia. Umeona eh? MEEKMILL mwenyewe ukiingia hata akaunti yake ya Instagram inaonyesha kabisa kwamba ni msanii mkubwa kutokana na hata clout ambayo yuko nayo. Ukiangalia idadi ya followers inaonyesha kabisa kwamba jamaa ni mtu maarufu kwa sababu ana follow milioni 23.5. Umeona eh? Huyo MEEKMILL ana follow milioni 23.5. Wakati hapa Tanzania mtu ambaye anaongoza zaidi kwa followers ni Diamond Platnumz akiwa na follow milioni 17.6 na Harmonize ana follow milioni 10. So MEEKMILL bwana ni maarufu sana. Sasa tukirudi kwenye issue ambayo imemkuta Harmonize ni kwamba Harmonize bwana amemuomba collabo MEEKMILL na aliingia DM akamtext akamwita bro. Ameandika broski lakini the same meaning ni kwamba alikuwa anamaanisha bro. So ni kwamba Harmonize bwana alimtext MEEKMILL akamwandikia hivyo bro, alafu akaendelea kumtext the next day ambapo MEEKMILL alikuwa ameuchubua, yani amekula buyu hajajibu. Alafu mwisho wa siku akaja akamjibu akamuuliza kwamba what are you? Are you an artist in Africa? Alafu akamalizia kwamba I never heard, yani sijawahi kukusikia. Umeona bwana. Kwa sasa hii issue ya kujibiwa hivi Harmonize, watu huko mitandaoni bwana wameanza kujadili Harmonize kwamba amejishushia brand, amejitia aibu na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia wadau wengine wamedai kwamba Harmonize amefanya hivi makusudi kwa sababu anajua kabisa kwamba hii issue itamfanya Harmonize azungumziwe na media tofauti tofauti hapa, watu wataposti sana katika page zao. MEEKMILL watu kuna page zitamtagi sana MEEKMILL. MEEKMILL akitagiwa sana kutoka Bongo moja kwa moja obviously itapelekea MEEKMILL kuanza kumfuatilia Harmonize na hata kukubali kufanya naye collab. Kwa hiyo hii ni business strategy ambayo Harmonize ameitumia. Na Mwijaku naye pia amekuja kuzungumza kitu kuhusiana na swala hilo hilo, maana ameona kwamba maneno yamekuwa ni mengi, wadau wamekuwa wakimsema Harmonize kwamba amejishusha hadhi kwa hiki kitu ambacho amekifanya. Alafu at the end of the day pia ni kwamba baada tu ya kujibiwa hivyo, ambapo watu wanasema kwamba imemtia aibu, Kitendo cha yeye kuposti ndo ameharibu kabisa. Lakini Mwijaku bwana amekuja amemtetea hapa Konde Boy, ameandika kwamba bwana, kwa hiyo hii hamjaiona. Soon kuna goma linakuja hapa Harmonize kule MEEKMILL, alafu ole wenu. Ole wenu mlete shobo. Umeona bwana. Kwa hiyo hiki kitu ambacho anachokifanya Harmonize au alichokifanya hapa Harmonize, watu wengi sana wameona kama vile amejishusha brand, lakini hii inaweza ikapelekea potential kubwa sana ya Harmonize kufanya collabo na MEEKMILL. Na huyu atakuwa ni rapper wa pili kama sikosei kwa Harmonize kufanya naye collabo kutoka Marekani, kwa sababu wa kwanza ni Bobby Shmurda kupitia ngoma ya I Made It, na this time around ni moja kwa moja itakuwa collabo na MEEKMILL obviously, kutokana na tension ambayo imeanza kutengenezwa huko mitandaoni kwa sasa. Kwa hapo kuna wadau wengi tu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapo kuna mtu anaitwa Sakawa TZ amesema kwamba bwana, sasa hapo Harmonize aongeze aseme kwamba yeye ni mdogo wake Diamond ambaye Chris Brown amecheza wimbo wake, itakuwa poa sana. Ya, hii ni habari nyingine ambayo tumekuletea hapa hapa Trend kuhusiana na hii story ya Diamond wimbo wa Diamond wa Komasava kuchezwa na Chris Brown. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, wafanye wasifanye, sisi tunachojua ni kwamba MEEKMILL hamjui Makonde. Huyu amekuja kumjibu hivyo. Huyu amekuja kumjibu hivyo Mwijaku. Huyu hapa mwingine amekuja amesema kwamba kwa hiyo neno ila Harmonize imekufanya ujulikane. Alafu akamalizia ila Harmonize. Kwa maana kwamba amesema kwamba hamjui, yani ni mtu ambaye imebidi ajielezee sana ndo ajulikane. Kwa mtu ameandika kwamba I never heard of you. Maana yake ni kwamba hamjui jamani. Kwa hiyo kijana hamjui. Kwa mtu mwingine amesema kwamba uende kwa PDD kwanza ili iwe rahisi. Kuna mtu amemshauri hivyo Harmonize. Kwa mtu anasema bwana, hii posti imezidiwa nguvu na Komasava ya bosi wake. Umeona eh? Kwa mtu anasema bwana, Komasava ipo karibuni na pepo sasa hivi. Wewe unatupostia chati zisizokuwa na kichwa wala miguu. Kweli kuna mtu amekuja kuuliza bwana. So kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana Mwamba akasema hakujui kaka Chuna, na hii posti usingeiweka huku, ni aibu. Kwa mtu anasema bwana kaambiwa kwamba hajulikani, wewe unasema kwamba kolabo inakuja itokee wapi? Kwa mtu mwingine anasema bwana huyu akamtafute Saida Karoli, kiukweli watoe remix, maana huku duniani hapawezi. Wadau wame comment hivyo. So in short ni kwamba Harmonize watu wengi sana wamemsema. Lakini ukiachana hilo, kuna posti nyingine hapa tumekutana nayo. Kuna mtu hapa anaitwa Msumbufu underscore amekuja ameweka makala ndefu tu kuzungumzia hii kitu ambacho kimetokea. Ameandika kwamba yes, MEEKMILL ni mkubwa kwa Harmonize, ila haikufaa kujishusha hivyo, kuandika kwamba wewe ni big fan. Hii kauli hata angeniambia mimi ningemvimbia tu. Mfuate mtu, onyesha kwamba wewe pia ni mwamba, onyesha umwamba wako, aone kwamba kweli anafanya kazi na mtu mkubwa. Ukute jamaa anasikilizaga ngoma za Harmonize, ila tu kwa sababu kajishusha akaona ngoja amvimbie kidogo. Hapo mpunga atakaodai ili kuweka verse sio wa kawaida. It is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.